Kitu kingine walichokipata, walichokamata habari naba, habari wamezishika vizuri. Chombo chote unachokiona cha habari duniani ni chao. Na hata sisi Waislamu tuna vyombo vyetu vingi. Ukiona kile ambacho hakifi ujue chao. Hapo narudia sana, tunavyo. Ukiona chombo cha habari kinakwenda vizuri sana, hata wakikaa pale wenyewe sema, wanaanza na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ana ndevu nzuri na nini, ana Uyahudi bila yeye mwenyewe kujijua, na utamjua tu. Angalia vipindi vinavyorushwa pale, sio vya kujenga umma, ni kufarikisha umma. Maulidi hayafai, khitma haifai, talakini haifai tena. Basi imefika pahala mpaka kanzu unaambiwa hiyo kanzu hiyo usivae, Uislamu unakuchagulia kanzu. Ya jamaa, Uislamu haukuja kuchagua mkato wa nguo bwana. Uislamu umekuja kutufundisha namna ya kujistiri. Lakini sasa vipo vyombo vya habari. Vyombo vya habari kama hivi Ihsani sijui nini hivi havitakiwi tena, kwa sababu vyawarudisha watu katika Uislamu. Lakini ukiona kisichokuwa hichi kinavyokwenda ndani, kina mkono wa Kiyahudi.